Ya 9 katika shule ya bweni ya Bisil pia haijawachwa nyuma katika pilka pilka hizo. Kwa mjibu wa mwalimu mkuu Daniel Lentei, wamejipanga kujenga madarasa hayo ili kuafikia lengo la serikali la utekelezaji wa mtaala wa CBC. Lantai anasema kwamba iwapo kuna changamoto kama ilivyo ukosefu wa vitabu mbalimbali vya CBC, amewataka wahisani wasaidiane na serikali ili kuhakikisha kwamba mradi huo unafaulu. Serikali inajenga madarasa 16,000 nchini kote na shule nyingi kwa sasa zipo katika hatua mbalimbali za kukamilisha ujenzi huo.
Hii classroom possibly in 6 weeks time. Tukiwa na furaha kama shule ya Ilbisil Comprehensive School kwa sababu tuliweza kwanza kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wa grade 9 wataketi vizuri kwa madarasa wakingoja darasa yao ikijengwa. Kwa hivyo watoto wetu wako sawa na wanaendelea na masomo yao. Tayari tumepata madarasa na changamoto haziishi. Tunahitaji maabara ya aina tofauti tofauti.
Tuko na furaha kuona kwamba serikali imeweza kutuletea darasa mawili ya grade 9. Tulikuwa na changamoto sana kama shule na tulikuwa na maswali mengi ya kujibu wazazi kulingana na nafasi ambayo darasa ambayo watoto wataweza kuingia, lakini leo tumepata nafuu kwa sababu tumeona ya kwamba tumefanya groundbreaking ambayo in the next 6 weeks watoto wetu watakuwa wameingia kwa madarasa, na natumai ya kwamba watakuwa wanaendelea vizuri na masomo yao, ijapokuwa kuna changamoto mingi ambazo tunapitia kama shule, mojawapo ikiwa shule ya serikali iko nyuma kidogo kwa sababu hatupati vitabu mingi za kutosha.
Kwingineko, katibu wa kudumu katika Wizara ya Usalama wa Ndani